Lulu Diva, mambo vipi?
Oh yeah. Safi.
Bado tunazidi kung'aa.
Asante.
Bane, tulikuwa tunaitumia sana hii Queen of Bongo Flava. Nataka kuweza kufahamu hili tokana na nini hivi?
Mimi situmii Queen of Bongo Flava. Mimi natumia sexy diva, diva, divana. That is
Basi kwa watu ambao wanapenda kuita ile Queen of Bongo Flava.
a queen jamani. Mi queen, mi namwachia queen la JD. Yeah, she's a queen of Bongo Flava. Bado nina vitu vingi sana Bongo Flava inanidai kufikia uqueen. But I am a queen, but I think sexy lady looks so good on me. Yes.
Kwenye Sexy Lady hapo watu walikuwa wanaikosea hapo.
Kwenye sexy hamna. Kwenye sexy Bongo Flava hii I am sexy lady. I am so sexy and I know that. Yes.
Sawa, zamani kidogo pia ulikuwa unajihusisha au watu hawafahamu pia kwamba Lulu Diva ujue kama alianzia kwenye mambo ya video vixen kwenye hizi harakati hizi.
Katika kujitafuta, kutafuta riziki. Yeah, unajua kwenye kutafuta riziki unapata, unatafuta huku, unatafuta huku, unatafuta huku, then hivyo mpaka unafikia katika malengo yako. Yeah.
Ile ngoma ya kwanza ile umeanza nayo kwenye video vixen unaikumbuka hivi?
Hey, siri ya ndani naijua mimi, naijua. Yeah.
Moment kubwa ambayo unaikumbuka zaidi kuhusiana na ile ngoma ni ipi zaidi Lulu?
Nilidhulumiwa hela yangu nililolipwa. Yeah.
Maana tulilipo kiasi kidogo.
Na sikupewa pia. Yeah.
Ilibidi iwe kama shilingi ngapi pale?
Sikumbuki kama sio 50,000 basi 70,000. Yeah.
Sawa, tunafanya uigizaji na naambiwa kwamba kuna movie yako ambayo inakuja hivi karibuni.
Yeah.
Mipango iko vipi?
Mipango ndo tuko katika kuandaa na bado kuna vitu vingi ambavyo bado hatujavimaliza, lakini alhamdulillah namshukuru Mwenyezi Mungu. Mipango ipo ni mingi na kazi ni nzuri na imefanyika katika kiwango cha hali ya juu. The only thing I'm so happy and proud ni kwamba hivi naenda kubadilisha tasnia ya movie totally. Totally. Yes.
Itatoka lini?
Niko ndo naongea na watu ambao ni distributor ambao ndo watakuwa na distribute hiyo movie. Kuna malengo ambayo tumewekeana, mipango tumewekeana, ni iko kimikakati na kimikataba zaidi. Kwa bado hatujafikia muafaka bado.
Sawa, kwani hivi Lulu Diva kwenye uigizaji na kuweza kufanya muziki ni kitu gani zaidi ambacho unakuwa comfortable kuweza kukifanya?
Vyote kwa sababu kwenye kuigiza, kwenye kuimba, uigizaji upo ndani yake. Umenielewa? Yeah, kwa it's normal, it's easy mtu kuigiza ukiwa umeimba. Yaani kwangu mimi vyote ni sawa kwa sababu zote ni kazi. Na kila moja na ugumu wake na kila moja na wepesi wake.
Katikati pale ulianzisha kitu kimoja hivi, ilikuwa inaitwa Introduction Tour. Moja kati ya kitu ambacho watu waliweza kukipongeza sana kile Lulu Diva.
Yeah. Tour sasa hivi nitafanya. Nilikuwa nafikiria mwisho wa mwaka lakini mipango bado ni kuna mipango mingi sana bado hatujamaliza. Lakini yeah, tutafanya tena. Yeah.
Walikuwa wanasema itakuja kuwa moja kati ya tamasha kubwa sana kibongobongo hapa.
Lazima, lazima. Kwa sababu sitaki tu kufanya tour ya hivyo, nataka kuifanya tour ya East Africa. Kwamba niunganishe baadhi ya nchi ambazo tuko karibu, wasanii ambao wanafanya vizuri, tuungane kuwepo wote kwenye jukwaa. Yeah.
Sawa, hivi Lulu Diva ukipata muda umekaa nyumbani kwako, unaisikiliza ile Ona, ni kitu gani zaidi ambacho huwa kinakujia?
Kinanijia ni ngoma ambayo nilikatishwaga tamaa itokuwa hit na ikaja ikawa hit, lakini ni ngoma ambayo watu wengi wameipenda na mpaka kesho ina mashabiki wengi sana. Ni mziki ambao sijui ilikuwaje uandishi Rich pale aliweza sana. Yes.
Ukiachana na hiyo kukatishwa tamaa kwenye ngoma ya Ona, ni kitu gani zaidi pia ambacho Lulu Diva amewahi kukatishwa tamaa alafu baadaye ikaja kufanikiwa?
Hata mimi kuwepo tu hapa nilipo, nishaambiwa siwezi. Mimi nishaambiwa siwezi kuimba, siwezi kuigiza. Yaani mimi siwezi chochote. And I'm here anamezea mate. Yani wanamezea mate vipi? Mate anawatoka walali. Kwa sababu ukitaka kusikiliza, isikilize ile sauti ambayo iko ndani yako. Ndio inaweza ikakwambia wewe ni nani. Lakini wewe kwa kunitazama mimi, wewe sikujua mimi ni nani. Na hata kama ukijua bado hainitoshelezi mimi kuamini wewe unachokiamini. Ninachokiamini mimi ndo naamini kwamba hicho. Mimi ukisema bro, Lulu huwezi, mimi nitakuonyesha ni namna gani naweza. Yaani sitakuonyesha tu naweza, ni namna gani naweza. Kwa hiyo mimi I'm not that person ambaye nakatishwa tamaa kipuuzi. Mimi utanikatisha tamaa nitalia, nitamnya, lakini haimaanishi baada ya kukatisha tamaa utaniona eti mimi nimeacha kufanya hicho kitu.
Nitafanya. One of the people ambao mimi sipo kwa ajili ya kuwapa watu furaha. Mimi I will not give you happy. I put myself first. Sitakupa furaha bro. Nitajiweka mimi. Nikiona hapa kuna furaha, either wewe upate furaha au mimi nipate furaha. Bro, nitakuchagua wewe. Are you serious? Nitaanza mimi. Kwa mimi nimeamua kujiwekea kwamba na kufikiria kwamba okay, chochote kile hakuna mtu atakuweka, na hata kama ukimweka huyo mtu mwanzo, yeye pia inawezekana kwa nafasi yake usiwe katika nafasi hiyo ambayo wewe umemweka. So why uanze kumpa mtu nafasi na priority kubwa ya kusema kwamba kasema huwezi na wewe ukakubaliana kwamba eti mimi kweli siwezi au kweli itakuwa siwezi? Mimi naweza, yani mimi naweza hadi singeli, mchiriku na uchapa, bongo flavor na chapa, hip hop ndo kama hii ndugu yangu umeisikia. Yaani niko vyote na ninaweza, na hakuna mtu yote ambaye anaweza kaniambia siwezi. Na ukisema siwezi, utaniambia wewe sababu gani siwezi. Alafu nitakuonyesha jinsi gani naweza kudilute hiyo sababu yako, nikaifanya ni kitu ambacho naweza kukifanya without anyone, mpaka mtu yote akauliza ehe, imekuwaje hapa?
Kwa maana hiyo tunaweza tukasema mtu ikitokea kama hivyo ametoka kuongea cha kuongea, huwa haikukati kabisa hiyo.
Si, hapana. Mimi kukatwa na kitu cha maneno cha watu kuongea never. Bro, mimi naongelewa vitu mpaka saa zingine stori zangu nikizisikia kwa watu wanavyoziongea, mimi mwenyewe natamani kuzisikia, maana naona raha kama hadithi, maana mwenyewe sijavifanya, sivioni na havipo katika misingi yangu, lakini watu wanaviongea. Kwa mimi mwenyewe pia nikisikilizaga stori zangu naona he, kumbe iko hivyo, ehe, ikawaje? Mimi mwenyewe sijui. Kwa mimi mwenyewe kuna muda ni shabiki wa stori zao wanazozichapa ambazo ni za uongo, kwa sababu napenda kusoma vitabu, napenda kusikiliza baadhi ya stories za zinazohadisiwa. Kwa hiyo nikisikia na hizo naona kama ni story ambazo ninazisikia kama story books and everything. Yeah.
Sawa, turudi kwenye kazi. Wanamezea mate, wanamezea mate kweli kweli.
Vibaya mno. Wanamezea mate kila kitu.
Sawa, tuzungumzie kazi, tuzungumzie kidogo story ambayo watu hawaifahamu kuhusiana na ngoma.
Wanamezea Mate ni project ambayo tumeifanya kwa Gachi. Nimeandika verse yangu, wakina Mabantu wameni bless verse. Yeah. Na ni project ambayo tunajua imekaa ndani miaka miwili. Yaani sio kwamba ni nyimbo ambayo nimeiandika juzi afu nikaitoa. Ina miaka hii. Yaani mwaka ungekuwa unaisha tungekuwa tunafunga miaka miwili kamili. Sababu nilifanya mwaka 2022.
Why tumekuja kuitoa wakati huu?
Kwa sababu nikajua kabisa tukifunga huu mwaka inakaa project miaka miwili. Alafu ni project nzuri. Nilikuwa nishashoot video kila kitu ninacho ndani. Lakini nikawa muda tu bado haujafika. Kwa sasa hivi nikaona ni muda wake sahihi.
Watu wanasema Lulu Diva ujue ile kama kaimba uhalisia kabisa. Inamuhusu ile ngoma.
Kinoma. Ile. Ile. Ile mbona nimewaimba? Mule mbona nimewaimba kila watu? Mule nimewaimba marafiki zangu, nimeimba ndugu zangu, nimewaimba ndo wafanyakazi wenzangu. Yaani mtu yoyote anayemezea mate maisha yangu nimemchapa mule. Na sio mimi tu, ni watu wengi wanapitia hizo situation kwenye kazi. Unajua bwana, kumezeana mate, kuoneana wivu, mtu kuanza kukuongelea vibaya, kuanza kukusnitch kwa mabosi na vitu kama ni vitu vya kawaida. Sasa mimi sijataka kuiweka kama eti hiyo ni kawaida, mtu achukulie vitu ni kawaida. No, there is no kawaida kwenye hilo. Mtu kama anakufanyia roho mbaya mchane. Na sasa hivi nimewarahisishia. Haina haja kugombana na mtu. Mchapie tu ngoma, anamezea mate hapo ahangaike nayo. Kabisa.
Sawa, uandishi pia ni kwamba tumehusika kwa 100% wenyewe kwenye verse yetu.
Verse yangu nimeandika mwenyewe, lakini Gachi amenisaidia sana big time. Yeah.
Moment ya kufanya na Mabantu ilikuwaje pia?
Huwezi kuamini mimi Mabantu hatukupanga. Mimi nilipigiwa tu na simu na Gachi akaniambia kwamba ana surprise yangu. Mimi nilikuwa nimeimba nyimbo yangu, verse zangu zote. Akanitumia nani ngoma kuisikiza, nikasikia Mabantu ameweka, akaniambia wadogo zako wamekubless. Na mimi nikaona nawashukuru sana wadogo zangu. Wameplay part kubwa na wameimba vizuri. Kwa hiyo hatukuwa na moment ya kuimba studio pamoja. Yes, zaidi ya moment ya kushoot video pamoja basi. Yeah.
Sawa, na ni video kali pia.
Asante sana.
Hongera sana.
Shukrani.
Umetumia kama noti ngapi pale?
Mimi sio mtu wa kusema hela zangu kwenye mambo hizi za video, lakini kwa watu ambao wanajua kushoot video wanajua gharama za video zinavyocost. Wache wamezee hapo hapo tu, tutawaua nao.
Sawa.
Lolote la wanetu wa ST Bongo.
Wanangu wa East Bongo, wanangu wa East Bongo nawapenda sana. Mambo ni mengi, muda ni mchache, nawapenda. Mungu awabariki sana. Nashukuru sana. Msiache kumsupport Lulu Diva na nyimbo yangu ya Wanamezea Mate inapatikana kwenye all digital platform na inapatikana kwenye YouTube. Cha msingi, nenda katizame, uweke like, comment, share. Usisahau, nawapenda sana. Thank you so much.
Hello, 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 Mr. Right. Hello, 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 Mrs. Right.
Hello, Mr. Right Season 6.